Chochote kile, hamna lolote mle.
Eh, ndio,
Sasa kumbe nini?
Ndio maana nawaambieni wana Simba wote Tanzania, ni bora mkatafute beki mwingine, mrudisheni Wawa, hamna kitu pale. Pale kati hamna mtu. Shabalala mwenyewe sasa hivi kazeeka. Na nini tukimwangalia Kibu Denis sasa hivi Rastamani hamna kitu.
Mchukua vizuri.
Sio kama umenielewa, lakini Yanga ndo kubwa.
ndio, ndio,
Aucho pale round about kwenye kitovu, Aucho mmoja sasa na kikosi chote cha Koro.
Ah, sisi tunabaki kwa Simba kama Simba.
Sio kama unanielewa?
ndio,
Familia si hapa.
Au hujanielewa?
nimeshakuelewa.
Yaani Aucho mmoja sasa na kikosi chote cha Koro.
Basi.
Hasa nani huyu beki ambaye unamsema arudi huyo Joshua Onyango, si ndo kazeeka kabisa,
Ni bora Onyango kuliko Shamaroni. Shamaroni. Na Onyango ashawahi kujifunga?
Njoo bondeni umalize kule bondeni.
Ashawahi kujifunga?
hajawahi kujifunga.
Sasa ukuta wa mama Jobu na Baka, ule ndio ukuta wa taifa. Hakuna ukuta Tanzania. Ukuta wa mama Jobu na Baka.
Hivi Waarabu uliwaona walivyorudi golini wataka suluhu.
Nilifungwa lakini sio kirahisi.
Uja? Yaani nyinyi kwa nini hamjabadilika Yanga?
Lakini ukuta huo umeishia makundi ya klabu bingwa.
Kwa nini hamjabadilika?
Sawa, sijakataa, mimi niko kukubwa. Haya, kati ya ghorofa 100 na kibanda, wewe unaweza ukalala wapi?
Sasa hujaona Waarabu walivyorudi golini?
Sio kama umeelewa? Wewe unaweza ukalala wapi?
Walikuwa wanacheza nyuma. Walikuwa hataki kutapela hata mtu mmoja hataki.
Nakuuliza swali.
Ndio,
Wewe umeenda mkoani ukakuta gorofa zuri hoteli na kengine kakibanda kabovu, wewe utalala hoteli gani pale? Utalala nyumba ya udongo au gorofa?
nataka kwenye gorofa.
Sasa gorofa ndo klabu bingwa, shirikishi ndo kinyumba kibovu. Tofautisha sekondari alafu tofautisha shule ya msingi. Sasa huku ni kubovu, hata nani Kagera wanaweza kakucheza ukaenda na Simba sipochukua kombe mwaka huu ni basi, yani wachezaji wa Simba wote wakatwa hata miguu.
Kwa nini?
Simba yani kule ni kwa wale walioshindwa, kafu wenyewe wakutambui, wanatambua klabu bingwa. Mimi hapa nilipofika hapa nikatolewa kwenye makundi, ni sawasawa na shirikishi aliyoenda kucheza fainali.
Kwani siku huu maana yake unataka umaanishe kwamba msimu ule mmeingia fainali, yale mashindano yale alikuwa hana hadhi.
Uliona Yanga tunafurahia sisi?
Hamkufurahia?
Hatukufurahia, lakini nilivyoingia makundi nimekula hela za mama ngapi klabu bingwa mimi. Na maana hapa nilipofika ni sawasawa na aliyochukua kombe la shirikishi. Mimi Yanga nilipofika kwenye makundi hapa ni sawasawa na shirikishi alienda kuchukua kombe. Ya maana aliyochukua kombe la shirikishi na mlinganisha na Yanga kwenye nini? Kuishia makundi. Kule ni kugumu. Kule ni kugumu ndugu mwandishi wa habari. Kule ni sawasawa na mtu aliyotoka hapa akaenda akamsalimia rais kwa mkono na mtu aliyotoka hapa akaenda akamsalimia mjumbe wa mtaa. Au hujanielewa?
Ndio, nishakuelewa.
Narudieni tena. Klabu bingwa nilipoishia hapa kwenye nusu ni sawasawa na mtu aliyotoka hapa akaenda akamsalimia rais kwa mkono. Wewe rais utampata kirahisi rahisi.
Hauwezi.
Lakini nani mwenyekiti wa mtaa?
Unampata.
Ndio kama shirikishi sasa. Watofautishe mwenyekiti wa mtaa na rais. Mwenyekiti wa mtaa ndio shirikishi. Rais ndio klabu bingwa. Wewe rais utampata kirahisi rahisi, mibodi gadi nini mijitu magari. Lakini rais nani serikali ya mtaa.